Shukuruni nyote mlioweza kufika hapa kuja kupokea hiki ambacho tumekiandaa, na hii ni sadaka iliyotolewa na ndugu yetu anaitwa Jafar. Huyo bwana amenitaka mimi nipokee na niwafikishie wananchi ambao wako katika mazingira magumu. Sasa leo baada ya kutoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa kwamba nikusanyie watu wachache, nadhani idadi 1000 wa wilaya zote za mjini Magharibi, ili tuweze kuwafikishia sadaka hii. Kwa hivyo tunasema asanteni sana kwa kuja. Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri, na inshallah mtuombee sisi pamoja na mtoaji wetu sadaka hii, Mwenyezi Mungu aweze kumlipa kwa sadaka hii aliyotupa.
Malize. Na huyo
Takbir! Asante sana.
ni
Magharibi B.
Mheshimiwa Rais, kijana huyo ni mtoto wa marehemu mbunge wa Amani, lakini anaishi Magharibi B na alikuwa na hamu sana ya kukuona. Wote wa Magharibi. Na huyu mama wa Magharibi B, shehia ya Mombasa. Nenda naye.
Mheshimiwa Salifa.
Magharibi. Yatima anafuata Magharibi.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa maendelezo yake niseme ya kila inapofika wakati huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani kujitengea muda wa kuwapa futari wananchi wake ndani ya visiwa hivi Unguja na Pemba. Leo tukiwa sisi tunaanza mkoa Mjini Magharibi, hii kwetu tunasema neema kubwa. Tunamshukuru sana Subhana wa Taala kwa kumjalia na kumpa nguvu rais wetu kuendelea kuwaona wananchi wa makundi mbalimbali wakiwemo mayatima, watu wenye ulemavu, wajane, watu wanaoishi kwenye mazingira magumu, wazee, wote hayo makundi yote hayo ni makundi ambayo huwa ikifika muda kama huu anaona. Leo alhamdulillah tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kwa kutujalia tukaweza kuwa naye hapa kwa kugawa iftari hii isiyopungua watu 1500.